Na hata sisi tukiendaga hasara, ujue hata hao watu leo hii hakuna kwa mtu kutakuliwa. Hawa vijana wote unaona hapa walikuwa wakifanya kazi hapa, wengine ni wasupu, wengine ni wa kuchoma nyama, ile nyama wameimba tayari. Sasa tutachoma nini leo? Kitu ya pili ningetaka kusema hivi, wale watu walitupea lease ya hii uwanja wako nyuma hii masaibu yote. Kutoka yule mtu alikuwa akijiita chairman, secretary na wale watu wamesainia sisi hiyo lease, wako nyuma ya hii maneno, sababu hawajaingia hapa. Juzi juzi walitupigia simu, wakapigia mmoja wetu anaitwa Dama, ata hii kioski tubomoe. That is last week, last week, last week. Sasa unashindwa kama hawa watu hawakuwa kwa hii mpango, wao ndio wana coordinate na Nakuru, wao ndio wana coordinate na Nairobi, na wao ndio hata hawa goons, hawa watu walikuwa wakijua wakikuja. Sababu niulize swali moja, hapa ndani kuko na askari wa ARN wale wanachunga hapa. Je, gate ilifunguliwa namna gani kama hakuwa akijua? Hii watu ukiwapigia simu hakuna hata mmoja wao anachukua simu, and there are five na tunawajua. Na ile kitu iko, wacheni kusema ati kulikuwa vita, kungekuwa vita, sababu hakuna mtu wao tungeona hapa tubakishe. Hatutaki kusema uongo, hatungebakisha hiyo watu. Sasa tunataka tujue serikali tufuatilie maneno, sababu kuna matajiri wako Nairobi, headquarter ya KANU, mwingine ako Nakuru na kibaraka yake anaitwa Robert. Huyo ndio mchenzi ile baya,